Mtazamaji wa Concept TV, leo ni uzinduzi ama tunaweza tukasema kwamba ni ile shughuli ya Beauty Legacy Tanzania.
Yeah, Beauty Legacy.
Na tupo na moja kati ya waandaaji wa tukio hili. Yeye atajitambulisha ni nani na ataelezea kwa undani kuhusu event hii.
Yeah, okay, asante sana. Mimi kwa majina naitwa Coleman, nimetokea kampuni ya Ugodomingo na sisi ndo tumeandaa hii gala. Hii gala imeandaliwa na Jacquline Mengi Foundation ambayo ni foundation mpya kabisa. Na lengo la kuandaa hii event ni kwa ajili ya kusaidia watoto wa mtaani, watoto ambao wamezaliwa kabla wakati wao, njiti, I mean njiti. Kwa hiyo wamekuwa wanafanya fundraising kama mchango wa pesa kutoka kwa makampuni mbalimbali na wakisapotiwa na NBC Bank, na pia vile vile wamealika watu mbalimbali mashuhuri. Kama mgeni rasmi ilikuwa leo aje awe ni rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, lakini kwa udhuru atakuja mwanae ambaye ni Ridhiwani Kikwete. Kwa hiyo tunatarajia kufanya fundraising kwa ajili ya kusaidia watoto ambao wamezaliwa kabla ya umri wao, na pia vile vile wanaandaa kufungua library kwa ajili ya watoto ambao watakuwa wanapelekwa Muhimbili, wale watoto ambao ni wamezaliwa kabla wakati wao ambao wanaitwa njiti. Kwa hiyo pia hiyo library itakuwa inawasaidia wale watoto kwa ajili ya kujisomea na nini, ambao tayari wameshakuwa matured na ambao bado hawajawa matured. Wameandaa kuna kitu inaitwa incubator. Incubator ni ile mashine ambayo inawasupport kwa ajili ya ukuaji wa wale watoto. Yeah.
Lakini tumeona kwenye red carpet kuna picha za Mamiss Tanzania kuanzia mwaka 99 mpaka mwaka 2019. Kulikoni?
Hao mamisi wote, kwa sababu aliyeandaa event hii ni Miss. Sasa amewaomba mamisi wenzake waungane pamoja, kwa sababu urembo ni pamoja na kusaidia jamii. Kwa hiyo sasa wao wamelelewa kwenye mazingira mazuri. Sasa wameungana kwa pamoja kwa sababu wanarudisha kama shukrani katika jamii. Sasa wakiwa kama warembo na wakiwa kama ni wazazi pia, lakini pia wakiwa kama kioo cha jamii, na ni watu ambao pia wamelelewa na watu na wamesapotiwa na watu mpaka wamefika hapo walipo. Kwa hiyo na wenyewe pia wameamua wafanye kitu kwa ajili ya taifa lao na wafanye kitu kwa ajili ya watoto wa nchi yao, kwamba kuwasaidia wale watoto na kusaidia wamama wanaojifungua kabla wakati wao, kabla ambao yani kama miezi 7, miezi 6 ambao ni njiti. Kwa hao mamisi wameunganisha nguvu yao pamoja, wakitumia legacy yao, wakitumia majina yao kwa ajili ya kuconvince watu wengine pia wachangie hii huduma, kwa sababu ni kama huduma, ni foundation kwa ajili ya kusaidia hawa watoto ambao wako katika mazingira hayo ambayo ya kuzaliwa kabla ya wakati. Kwa hiyo hawa misi wana mchango mkubwa sana kuwepo leo, na uwepo wao utafanikisha sana hili zoezi la kufanya fundraising.
Naam, Hugo Domingo, nyinyi mmekuwa kama moja kati ya fundraisers, ndio?
Sisi ni sponsor.
Ni sponsor. Okay, kama sponsor, labda mnaiambia nini jamii kuhusu hawa watoto? Maana si watoto tu wa kuzaliwa njiti, wapo watoto wengine ambao wanaishi maisha hatarishi, tunaweza tukasema namna hiyo.
Ndio. Sisi kama Hugo Domingo tunasema kutoa ni vizuri sana kusaidia jamii, na ukiwa kama Mungu amekubariki, tunafanya kazi na makampuni. Sasa ukishainuliwa, ukisaidia jamii ya hawa watoto, hawa watoto ni taifa la kesho. Kwa unaposaidia mtoto mmoja mtaani au mtoto mmoja ambaye ni njiti, huwezi kujua huyu mtoto kesho atakuwa nani. Lakini pale pia unapanda mbegu ambayo itazaa matunda mema baadaye. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba tuko pamoja na Jacquline Mengi, ambayo hii Jacquline Mengi Foundation, ambayo Beauty Gala hii tuna support na tunaendelea kufanya event nyingi sana za ku sponsor, na sio tu hii, tuna event nyingi ambazo tumesponsor pia. Tuna event ambazo tunakusanya watoto wa mitaani, Bonanza. Kwa hiyo tunakuwa tunaomba makampuni mengine pia yajitolee, so iwe kama mchango na pia kuisupport watu ambao katika hali duni. Na hii pia sio tu kwamba inasaidia jamii, lakini pia vile vile inatuleta watu pamoja na kufanya taifa letu liwe ni taifa ambalo ni lenye mshikamano na umoja.
Na itupeleke katika uchumi wa kati katika kusaidiana, kwa sababu maisha ni kusaidiana by the way. Kwa hiyo kampuni zinapofanya hii inatanua wigo mpana na tunakuwa na pia Mungu pia anatubariki kazi ya mikono yetu. Yeah, nafikiri ni hivyo tu.